What's up, my people? Welcome to another episode ya Bonga na Sultan. In this episode tunaenda kuongea na msanii. Msanii aka anaenda kuelezea story yake vizuri. And as you know, in this episode we welcome wale watu ambao they have a bit unique story in the society ama pale kwa community, then wanakama wana share their story. It is an inspirational story to others, and then also we get to learn more and more. So be with me as we are going to start this show today. And always I'm your host, Sultan Rabbit Kenya. To our guest, ni aje bro?
Ah, poa sana.
Uko fiti?
Uko poa kabisa.
So karibu sana katika kipindi yetu ya Bonga na Sultan.
Asante sana.
Labda tu tukianza kwanza utuambie unaitwa nani?
Okay.
Yeah.
Okay, kwa majina kamili naitwa Shadrack Kidake. Aya, mimi kama msanii naitwa Sakozi. Yeah.
Labda Shadrack, mtu angependa kujua Shadrack ni mtu amezaliwa wapi ama ni mtu anatoka sehemu gani katika nchi yetu ya Kenya, ama labda maybe you might be coming outside this country. Labda unatoka Rwanda ama unaweza tuambia.
Hapana, mimi natoka tu Kenya.
Yeah.
Was born in Kitale. Kitale Kenya. Nimelelewa Nakuru, but home sasa kwa kina mzee ni side ya Vihiga.
Oh. But home unasema ni Kitale? That's Trans Nzoia County.
Yeah. Yeah, kwa kina madhe ni Kitale.
Oh, that's nice.
Yeah.
So umesema umelelewa, so like currently mko Nakuru.
Nakuru, yeah.
Yeah. Then umetuambia unaitwa Shadrack but ukasema jina ya usanii unajiita Sakozi.
Yeah, Sakozi.
So unaweza tuambia mbona ukaamua kujiita Sakozi ama ilikuja aje?
Okay, Sakozi, back in high school nikiwa form 2.
Yep.
Actually hiyo jina nilipewa na wanafunzi. I used to rap a lot, unaona. So wakakaa chini wakaona this name ina rhyme na huyu msee, wacha tumpe hii jina, unaona.
Yeah.
Na nikaona is a good name. Sasa hadi nimekuja hapa kampo bado watu wananijua, they don't know my real name.
Yeah.
Yeah.
So that's nice. So labda tukianza tu tuambie, umesema wewe ni msanii. Najua kudiscover like mtu ukizaliwa maybe I don't know, kuna wale wanasemanga ati walianza usanii wakiwa kwa tumbo ya mama yao. I don't know. Labda walikuwa na performia nani huko, but wewe utuambie ulidiscover aje ukajua wewe ni msanii?
Okay, mi nikiwa mdogo I used to admire wasanii nikiwatch kwa TV naona the way they rap, the way they sing, manze ilikuwa inanifurahisha sana. Okay, so nikawa ni kama najaribu jaribu writing song, najaribu kurhyme nini nini. So ikifika class 8 nilikuwanga na interest to the fullest. Yeah, so ikafika form 2 ndo nikaanza kuandika mangoma, nikaanza kurap a lot mbele ya wanafunzi, mbele ya walimu, hadi nilikuwa napata a lot of rewards manze.
Yeah. Sasa ukikuwa pale ni ukikuwa bado uko high school.
Yeah, nikiwa high school.
Sasa like tuseme talent yako umekuja kuidiscover more vizuri ka uko pale high school.
Yeah, form 2 actually.
Yeah, and unasema nyimbo zako mostly ni zile za rap na like una do secular music.
Okay, mi do, I'm very versatile.
Yeah.
Okay, na do rap, na do bongo, na do amapiano, na do dancehall. Yani lakini ile yenye siwezi fanya ni ile locals. Unaona zile locals?
Oh, zile like we can say traditional songs.
Yeah, I cannot do that.
Why?
Because unajua mi nimelelewa ghetto, nimelelewa town sana sana.
Yeah.
So
Yeah, nyinyi ni wale wasee wa like drill iko fiti gani but nini ni ngumu. Or like maybe in touch ya culture hujaipata vizuri.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay, so like unaweza tuambia sasa umekuwa pale high school unaimba unafanya, then before that pia utuambie mbona uliamua kufanya secular music? You know, ukiniambia rap, bongo, that's a secular music. Why, mbona ukufanya gospel ama?
Okay, gospel, nilikaa nikaona unajua sometimes gospel nayo inataka unaenda kama pia tena umeokoka, unaenda church, unaenda na hiyo vibe, unaona? But mimi sijaokoka, siwezi danganya nisimame kwa podium ati niseme I'm born again. Hiyo time itafika, yeah, na nitasema nimeokoka, but right now let me do Sijaokoka.
Haujaokoka?
Yeah.
Meaning unaweza fanya anything bad ama ni ile tu hujapata ile mwito but eh?
Ah, ni ile unajua is a calling.
Yeah.
Kuokoka is a calling, Holy Spirit vitu hivyo.
For real. Hakuna haja uanze kuwa hypocrite.
Yeah.
Like useme uko this side and then what you do haiendani na mambo yenye inafaa kufanya, that's okay. So like umediscover wewe ni msanii pale high school.
Maybe wimbo yako ya kwanza ukikumbuka kabisa ile ushai, niko sure umeenda studio, is it?
Yeah.
So ile wimbo yako ya kwanza kwenda studio ilikuwa gani na ilikuwa mwaka gani?
Okay, actually wimbo yangu ya kwanza kabisa tulikuwa tunafanya like a band. That was in 2020. Yeah, unajua 2020 zilikuwa gengeton. So hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Piga Darua. That was the first time nilienda kwa studio. Yeah.
Studio wapi? Kama huku Nakuru ama ulienda wapi?
Nakuru.
Na hiyo process ilikuwa aje? Juu cause we ni msanii mgeni, unasikianga tu story na studio. Now it is your time, inafaa uingie studio. Like unaweza tupea ile experience?
Enyewe ilikuwa weird na ilikuwa with a lot of pressure because hii kitu hujaifanya. Even facing the mic ilikuwa, but as time goes by nilikuwa motivated tu na producer na tukafanya kitu kali.
Ikakuwa fiti.
Ndio.
So and then another question that I would like to ask you is that most of our African parents like wanatakaga mtoi wao, like kama ni gospel it is okay, but sasa ukisema we ni msanii, like hata kwa community tu ukianza kusema we ni msanii alafu like what unadu au do gospel music ama uko kwaya ya kanisa, inakuwa sana ngumu kwako. Sijui ilikuwa aje, like wazazi walichukulia aje?
Okay, actually my mom alikuwa anapenda niimbe gospel sana. Hata sometimes ananiambia hizi zako za puru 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 puru, achana nazo, imbia Mungu. Unaona? Yeah, but as time goes by ilibidi akubali because nilianza kupata mashow, anaona anaingiza kitu kiasi, anasema that's my son, unaona? Yeah, actually ilikuwa hivyo.
Hey, that's okay. So like tuseme umesema about shoes. Ushai perform event kubwa? Like event zako zenye kwa zile event ushai perform, ni event gani unaweza tuambia hii event ilikuwa kubwa kabisa hadi wewe mwenyewe ukafeel, ah, like hapa nimefanya kitu?
Okay, actually in 2021 I think that band yenye tulikuwa tunaimba nayo
Mlikuwa band ya watu wangapi?
Ya actually four.
Ya watu wanne?
Yeah.
Okay.
So tuliperform pale Salgaa, club fulani pale Salgaa, and it was nice experience. My first nini, ilikuwa nice, poa sana.
Ulilipwa do ngapi maybe? Ama ilikuwa like ile ku hype?
Ilikuwa tu kwa hype, but tulipewa kado kiasi. Actually band yetu ilipewa kitu kama 10K, unaona? 10K, so kwa watu wanne 2500 na hiyo siku.
Na sio mbaya kwa an upcoming artist.
Yeah.
Yeah, it is okay. Na kuna ile event ushaienda ukaperform, unajua wasanii like wanakuwa na changamoto mingi sana, especially the upcoming. Like kuna event unaweza enda umejiprepare vizuri, uende upige show yako, but yani show ikae boring mpaka ukitoka hapo unajishuku unasema, "Oi, this one sidhani kama nitaendelea na muziki." Kuna kitu kama ishaitokea?
Yeah, actually it was date 25, ilikuwa Christmas. Pale Nakuru tu uwanja fulani kulikuwa na tournament ya ball. But that day actually haikuwa best on our side. Yeah, haikuwa best because turnout naye haikukuanga sawa sana. So Watu hawayuko.
Unaingia show watu hakuna. Unashangaa sasa mtaperformia kina nani?
Kabisa kabisa.
We. But it is okay. So like pia ningependa kukuuliza, music industry iko na changamoto mingi sana. Umemanage aje, like hauja give up? Like ulianza but hujai kata tamaa. Ni nini hukumotivate kuendelea?
Okay, like for me, unaona tulianza four people in a band. But right now naimba tu mwenyewe. Mi mwenyewe ndo niko. Tuseme mi ndo nime stand out. Yeah, because kuna kuanga na changamoto mingi sana. Wengine waliacha wakaona maybe channel hata subscribers hawaendi, views haziendi. So wakaona hii ni upuzi tunafanya. So they had to
Like unajua watu wanaingianga pale na expectation, anajua, ah, amesikia usanii nalipa, so anajua akiingia pale already ni kutoka na do, but anaingia the expectations are just different from what yani vitu ali expect na vitu anapata ni different.
Sure, yeah.
Sawa na but ni we ni nini ukumotivate?
Okay, kitu ni motivate ni kwamba mi huamini ya kwamba one day I'll be somebody in terms of music. Yeah, mi hujipush sana because niko na a lot of role models kwa hii music industry ambao wananimotivate ya kwamba na wananiambia ya kwamba si tulianzia chini, hata if you follow their story, walianzia chini sana. Okay, so mi nakuwa motivated na nasema one day itakuja kujipa.
Na wase fulani. Okay, it is okay and keep pushing up.
Yeah.
Vitu uendaga pole pole sana. Hakunaga kitu mzuri yenye inakuja rahisi.
Kabisa.
Out of people wanaweza dhani hii kitu imekuja rahisi, but nothing ina come to Nasemanga sijui nothing comes on a silver plate or I don't know. So it is okay wase ukumotivate. Na like unaweza tuambia ni nani una look up to in music industry, mse mwenye maybe ukumotivate, unaangalia unasema, "Oh, I would like one day to be like somebody."
Okay, actually as a rapper kuna msanii wa Ghana anaitwa Sarkodie.
Yeah. Sarkodie, I know him, namjua kabisa.
That guy.
Anakumotivate
Yeah, alafu ukikuja Kenya kuna Khaligraph Jones, kuna Breeder, yeah, kuna Fathermoh.
Yeah. Na labda ni nani ushaitamani kufanya naye collab kwa hawa wakubwa ama ni wale umetaja hawa?
Okay, actually all of them.
Wote tu unatamani maybe kufanya nao collab.
Yeah.
It will happen. Na so far kuna mtu ushaifanya naye collab, maybe msanii?
Msanii mkubwa ama?
Hata kuwe like si mkubwa sana but mshaifanya naye collab apart from wale wenye mlikuwa nao kwa band.
Okay, actually tumefanya na kadhaa. Kuna jamaa anaitwa Kwangboy hapo side ya kwetu hapo, tumefanya naye collabo and I think more of the collabo zinakam.
Zinakaa.
Yeah, zina.
Then do you prefer kuwork alone ama kuwork kati yako collabo na single, like ukifanya tu kazi peke yako na ukifanya na collabo, ni gani you feel like it is easier ama ni like ni kitu inaweza inaenda vizuri?
Actually sometimes mi prefer kufanya mwenyewe because sometimes tunaweza chapa collabo when you come umeitwa show, maybe unataka kuperform tuseme shule. Unaona? So saa ile unaenda stage, msee ako nyumbani, mlifanya naye collabo, wewe uko mwenyewe,
Mlifanya naye collabo yako ocha, wewe uko huku, then maybe in fact kwanza kama alifanya nini chorus ama alifanya a part of a song, so inakuwa challenge.
inakuwa ngumu.
So you prefer at least kama uko alone, yako ni yako, ukijitoa kwa nyumba ni wewe uko full. So okay, it is okay.
Kabisa.
And then pia ningependa nikuulize like ni changamoto gani we hupitia kwa music industry?
Changamoto ni mingi, changamoto ni mingi. Kwanza fedha, pesa kupata, unajua tu mi ni mwanafunzi. Na mi ni mwanafunzi na bado najitegemea in terms of fee payment, rent, food, everything. So ukiingiza music ndani unapata changamoto zimekuwa kibao sana.
Mingi sana. So like unasema finance ni noma sana.
Ni noma sana.
Apart from finance?
Apart from finance, I think time allocation, because mi ni mwanafunzi, unajua tena time ya kusoma inafaa ikuwe mingi kuliko time ya music.
Ya music, yeah.
Yeah. So
So unapata pia time inakulemea kidogo. And something haikuangi tu na negative alone, inakuanga negative na positive. So far what can you celebrate that ume earn from being msanii ama from music?
Okay, tuseme advantage ni kwamba unajua what cool my nerves nikikasirika is music. Unaelewa? Yeah, music huwa inanicool sana. So despite ya kwamba napata challenges huko nje, but nikiingia kwa nyumba nikiweka music na feel tu niko settled.
Uko fiti.
Yeah.
So pia umeongelea pale umesema like you are a student.
Yeah.
Mtu angetaka anashangaa, oh, bado ni student, like unaweza mwambia labda unasoma wapi?
Okay, mi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Laikipia, mwaka wa pili, nafanya course inaitwa Criminology and Security Studies.
Okay, it is okay.
Yeah.
So bro, pia ningependa nikuulize like kwa maisha penye umefikia, like kuna something yenye iliwahi happen in your life then ukaona like okay, kwanza uliniambia hujaokoka, but do you believe in God?
Sure.
Yeah, it is okay. Kama sasa una believe in God, but kuna something ili happen in your life then ukakuwa like, hii kitu by the way isingekuwa God vitu zingesumbua, like sijui ni kama ningemake kama ingekuwaje, like kuna kitu kai ishai happen, story tu ama kitu ishai kufanyikia kwa life ukaona by the way this one, ama story ishai fanyika kwa maisha na hutawahi sahau.
Yeah. Okay. Actually nikiwa form 2, that's where niliacha kulipiwa fee with my parents, unaona? So from form 2 I used to work a lot.
Reason mbona walikosa kukulipia fee?
They got divorced, then ikabaki na madhe, na madhe is not well being upande ya finance.
Oh.
So ikabidi mi nikaona madhe anahangaika. I just took my way, nikaenda hustle each and every day. Saa zingine I skip classes nini, Nika manage kulipa form 1, form 2 hadi form 4 nikamaliza.
High school ulisoma shule gani?
Okay, high school nilisoma shule inaitwa Springs High Schools. Iko pale Rongai, side ya Nakuru.
Okay.
Yeah. So kumaliza form 4 tena life ikakuwa ngumu. Ilikuwa inafaa ni join 2020. Yeah, first year, but nika defer, nikafanya deferment ya 3 years. Yeah, that's actually the reason niko second year na ingefaa nikuwe nishamaliza.
Ungekuwa sasa umaliza.
Yeah.
So hiyo ndo kitu ili happen. So na tuseme for now sasa huku shule like ni wewe unajitegemea bado ama like umepata support?
Okay, actually ni mimi najitegemea, but madhi akipata kitu kidogo tu ananisupport, akipata food ananisupport, but upande ya rent, upande ya fee, I just depend on myself. Yeah.
Ah, bro, God aendelee kukupigania like vitu zisiaisumbua. I know God anajuanga huyu msee like atakusukuma somewhere penye struggles zitafika mahali zitaisha, then it will be a story. Venye tulisema tu kila msee mwenye amekuwa amefika somewhere anakuanga na challenges, so that is a part of life, pain before you gain. So unajua vitu zitakuwa fiti. So bro, let's come back to your music. Muziki wako so far uko na ngoma ngapi?
Ngoma niko nazo about 10. I actually Yeah, about 10 songs.
10 songs. Zile naongelea zile recorded.
Yeah.
10 songs.
Yeah.
Iko fiti, eh?
So those 10 songs ziko mixed up na wacha niseme zile genge za zamani, kuna drills, kuna what we call urban tone, kuna bongo.
Kwa hizo genre zote ni genre gani wewe ikunice, huwa inakunice sana? Though maybe zote unafanya vizuri, but ni gani una prefer mostly? Hiyo hapo. Urban tone, gengeton, bongo, drill.
Okay, mi kitu naweza sema mafans wameniambia niko sawa sana upande ya kurap, upande ya hip hop. Yeah.
So hadi na wewe unapenda hiyo mostly. So kwa hizi 10 songs zako mtu anaweza ulizia, anaweza zipata aje? Anaweza sikiza aje? Like utuambie kama uko na channel, YouTube channel hivyo.
Okay, niko na YouTube channel inaitwa Sakozi wa Laikipia.
Sakozi wa Laikipia.
Ya Sakozi ni Sakozzi wa Laikipia.
Okay, my people, I will be sharing that link pale chini ya hii video ama pia ndaandika pale kwa screen so you can unaweza mtafuta and then you subscribe to his YouTube channel, alafu tutakuwa tuna promote mtu wetu hapa tukisonga. So okay, umetuambia uko na 10 songs, zote ziko YouTube?
Actually, yeah.
Alafu zote umefanya video ama ni audio peke yake?
Si zote nimefanya video, kadhaa, ngoma kama tatu hivi nimefanya video.
Oh, okay.
Yeah, but zingine ni audios.
Zingine ni audios.
Yeah.
Kwa hizi videos kuna moja nataka utuimbie kidogo. Unajua msanii pia sometimes watu wanataka kusikia sauti. Achana ile wengine wanasema hapana, huyu msee hiyo sauti sio yake, ameenda studio akarecord, hata si msanii sijui nini. So like unaweza tuonyesha tu kidogo kwa among zile umefanya ziko YouTube. Unaweza tuambia ni gani alafu tuonyeshe tu kidogo.
Okay, so wacha nipige ile ya kwanza kabisa. Inaitwa Piga Darua. Yeah. Inaenda hivi. Ni gengeton. Ati piga darua, piga piga darua, piga darua, piga piga darua, piga darua, piga piga darua, alafu zikishika sana basi rarua. Sakozi nimekaa na maubaya, kwanza nikimbao mangoko wanabaki wamegwaya, na chapa agabigi zinabaki zikitetem, nikisetingale mi na feel tuna pepe dara madam, kwanza biti kigonga, siwezi waste time juu masaa inasonga, kapedi kanapenda twak nikipiga zeze, cheki hiyo beat inacheza na manyege.
Ah, ni moto bro, ni moto, ni moto, ni moto. Wagwan wagwan sana. So like hiyo pia mtu anaweza ipata pale YouTube.
Yeah, actually, iko na video inajiita Piga Darua.
Umesema inajiita Piga Darua.
Yeah.
Iko fiti, mtu ataitafuta pale YouTube. So bro, I think tuko to the almost to the end of our show, but ningependa pia kuna msee pale outside anataka kuwa msanii ama labda kuna kijana pale nje anataka pia kuwa msanii, ajui the way, like mwingine ama kuna mwingine ame give up. Unaweza ambia aje ule mwenye anataka kuwa msanii na ule mwenye maybe ameanza usanii but ana feel like achane naye, unaweza waambia aje watu wawili?
Okay, ule mwenye anaanza naweza mwambia music is a good thing. Yeah, mi nimekuwa kwa industry more than 4 years. Don't be discouraged. Kama uko na interest in music, you just push on. Yeah, let nobody discourage you.
Poa.
Yeah.
Then labda ule mwenye anataka kuanza unaweza mwambia aje?
Ule mwenye anaanza naweza mwambia like you just start from the bottom. Yeah, usiseme ati because unataka uanze sasa you have to use a lot of money, ati unataka kushoot video kubwa ama nini. You just from the bottom.
Anza na kile kidogo uko nayo.
Anza tu na ile kidogo uko naye and God will bless, utakuwa msanii.
Use what you have to get what you want. And then pia labda uambie mtu apart from kuimba peke yake, maybe kuna art ingine unafanya ama kuna something else unadu.
Okay, apart from kuimba, mi huwa na act, I'm an actor. Yeah, I'm an actor. Pale YouTube kuna crew moja tuna act nayo inaitwa Safi Media Movies. Utaweza enda pale uangalie movies ziko kadhaa, Swahili movies. Kuna moja inaitwa Utu. Utanipata pale nimeact kama security guard. Yeah.
Iko fiti. Ulisema tu YouTube channel peke yake, maybe kuna other platform yenye mtu anaweza kutafuta kupata?
Okay, Facebook pia unaweza nipata kama Sakozi wa Laikipia. X Sakozi Kenya. Instagram Sakozi Kenya.
Na TikTok kama uko TikTok?
TikTok pia niko Sakozi Kenya.
Okay, iko fiti.
Yeah.
Aya, your last word to our viewers tukimalizia wacho. Your last word maybe yenye ungependa kuambia.
Okay, mi ningependa kusema manze, thanks for watching and keep subscribing, keep sharing my link and God will bless you manze. Nawapenda tu sana. Yeah. Kuna siku itakuja manze, nitakuwa top na nyinyi ndo mtakuwa mmenisaidia na nimefika pale mbele. Thanks.
Okay, to back to our viewers, I have been your host Sultan Rabbit Kenya. That marks the end of our show today. Hiyo ndio imekuwa Bonga na Sultani yetu ya siku ya leo. Would you like to be my next guest? Ni DM tu pale chini or to my social media accounts. I always say that unaweza nipata kwa social media accounts zote. Unaweza nipata Facebook kama Sultan Rabbit Kenya, everywhere Sultan Rabbit Kenya. Then tunaweza ona venye tunafanya. So thank you so much for watching this show. Once more, I have been your host, Sultan Rabbit Kenya. Until next time, tukutane tena.